Inaenda kufanya saa watu
Leo nataka kumuuliza Mheshimiwa Rais
wanajua
Bwana William Ruto,
si akina watu
ni kwa nini vijana hakutaki Kenya? Population ya Kenya almost 78% ni vijana,
Ngoja
na nikiangalia wewe ukipita mahali ni kama mbwa imepita karibu na vijana. Ni nini mbaya na wewe na vijana? Wewe ni mzazi, lakini watoto including wale wako hawakutaki. That's why tunabaki hata si wenyewe wazee tukiwa tumeshangaa, tumepigwa na butwaa la mshangao. Niliona ukiwa umetupiwa kiatu na huko kwa Wakuria, na nikaona hiyo ikiwa maajabu, ni kwa nini umetupiwa kiatu? Jana nimeona umerushwa chupa. Je, kama watu wa Kuria walikuwa na shida na wewe, pia na Walang'ata pia walikuwa na shida na wewe, ni nini shida? Ukiona watu watano wamekuchukia ndani ya watu saba, watano hawakupendi, lazima uangalie kasoro yako ni nini ili uweze kujielewa. Believe me or not, Mheshimiwa Ruto, sina ubaya na wewe kukufahamisha kwamba muda wako umeisha. Dunia ya Kenya inakuchukia, haikupendi. Wacha wale wabaya wanataka kutafuta pesa yako, wacha wale ambao wanakuja hapo wakileta na tumbo. Ukweli wa mambo ni kwamba watu hawataki story yako. Kisha na maana, one, mdomo yako huongea uongo. Two, ukifanya ahadi utimizi. Three, ulipangi deni. Na ili niweze kudhibitisha kwamba ulipangi deni, umetuambia tumelipa deni for the last 4 years. Niambie tumelipa ngapi, ikabakia ngapi? That means ina maana kwamba unachukuanga pesa zetu lakini ulipangi. Kama ungekuwa unalipa na sisi ndio tunalipa na pesa yetu, kwa nini utuambiangi pesa tumelipa ngapi ikabakia ngapi? Hata kama ingekuwa ni nini hiyo hii ambayo inaitwa Fuliza, si na kuanzia balance yako ya Fuliza ni pesa ngapi? Kwani hii yako inakaanga namna gani? Hiyo ni njia moja ambayo vijana wamekuja kukuona wewe ni bure. Kwa hivyo tafadhali, baada ya uaibike mzee mwenzangu, tafadhali ninakuomba tu uchukue vitu zako zote, peleka kwenu nyumbani, ikakae huko, kwa sababu at long last hawa vijana wanakuja kupeleka mbio kulingana vile ambayo ninaona. Na mimi nakushauri kama mzee mwenzangu, kwa sababu tabia yako na yao haifanani. Hawa wataki mtu muongo na wewe ni muongo, na umejaribu kuelezewa uache uongo, tumejaribu kuelezewa uache uongo, hautaki kuacha. Hawa wataki mwizi na wewe ni mwizi, na unajaribu kuambia wachana hiyo tabia, hautaki. Wewe tabia yako haipendi. That's why vijana wameamua kupeleka mbio kila wakati. Ukipita mahali kama Lang'ata jana walikutupia chupa na Wakuria walikutupia nini, wa mwisho walikutupia nini? Baadaye tuone tuwe na hasara ya wazee, mzee mmoja apigwe aumie, hakuna haja. Na kushauri kama mzee mwenzangu, funga vitu zako, peleka asubuhi na ingine upeleke hapo Narok mahali ambayo ulimgrab shamba hapo, na tutakuwa na matatizo na wewe. Mungu akubariki na awape hekima.